Ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA, na kawaida huwa anaripoti kutokea visiwani Zanzibar, ambapo kamishna msaidizi Zubeir Chambela ambaye ni naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar ametoa tahadhari kuelekea mwaka 2023. Hiyo imekuja kufuatia tukio la hoteli kuungua moto tarehe 31 mwaka jana kutokana na kusherekea mwaka mpya, kama hapa anavyoanza kueleza.
Mimi kama msimamizi au mhusika mkuu wa matukio ya kijinai Zanzibar, nilikuwa naomba nitoe tahadhari wakati tunaelekea kwenye mwaka mpya. Inawezekana nisipate hii nafasi. Mwaka jana tuliwahi kupata tukio moja pale Paje wakati wa siku ya tarehe 31, kuna hoteli iliungua moto pale. Nadhani ndugu zangu waandishi mna kumbukumbu. Lakini tulipochunguza tuligundua moja kati ya visababishi vya ile hoteli kuungua ni ule upigaji wa nini zile fashfashi juu wakati wa maadhimisho ya mwaka mpya, ile tarehe 31 saa 6 kwenda saa 5 na dakika 59 kuingia saa 6. Sasa zile cheche baada ya kuwa zimepigwa kule juu zikarudi zikatua kwenye moja ya mabanda ya makuti ambayo hoteli nyingi tulizonazo huku zimejengwa katika design hiyo. Kwa hiyo niwaombe sasa wale wote wanaomiliki hizo hoteli, ndugu wanahabari, mtusaidie kupeleka ujumbe kwamba basi wawe na tahadhari sana wanapopiga zile, ikiwezekana waangalie upepo au wakae mbali kabisa na maeneo ambayo zile hoteli zao zipo. Lakini lingine, kuna matumizi ya hizi wanaita shisha. Ukiangalia zile shisha zinakuwa na aina fulani ya jiko pale ndani, linawekwa mkaa alafu wanaweka hivyo. Sasa ile nayo vile vile, ndugu zangu wanaomiliki hoteli za kitalii maeneo mbalimbali, kaskazini, kusini, mjini, magharibi na kila eneo, na wenyewe nao wawe makini nayo ile shisha, kwa sababu wakati mwingine hoteli zao au maeneo yao ya mapumziko yako juu, na zile yale majiko ya shisha yanayo wanakaa nayo kule juu. Sasa na zile hoteli ziko kwenye fukwe za bahari. Sasa inapotokea upepo ukaja, basi baadhi ya cheche zinatoka katika zile yale majiko ya zile shisha zinaruka kuelekea kwenye maeneo mbalimbali. Unaweza kukuta sasa cheche ile ikaenda ikaingia kwenye paa la hoteli ambayo imejengwa kwa makuti, nayo ikaleta zahama. Kwa hiyo mimi nikomba naomba nilizungumze hili kama la mwisho. Mkipata nafasi namna kutusaidia ndugu wanahabari, muwaeleze wananchi, muwaeleze wamiliki za hoteli wanapofika katika hatua kama hiyo, basi wawe makini na zile cheche za moto kwenye hoteli zao ambazo nyingi zimejengwa kitamaduni kwa kutumia makuti.